Kuwapiga Young Africans katika mchezo huo. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa pande zote mbili, kwa maana ya Young Africans, lakini pia timu ya Vital'O. Vital'O wenyewe wanajisifu kwamba wao ni wakongwe kama walivyokuwa Yanga. Kwa hiyo wanakwenda wanasema kwamba wanakuja kuharibu sherehe ya Young Africans, na huu ni mchezo ambao
Mimi Yanga nimewaona. Nikiona Vital'O pia ndo naweza nikasema, lakini ngoja tuone nani anaweza kaharibu sherehe.
Kwa nini?
Sasa kwa sababu tumeona ubora kikosi cha Yanga, tumeshuhudia michezo kadha kadha ambayo Yanga imecheza.
Vital'O wewe si mkongwe. Mse, we.
Vital'O ya jana sio lazima iwe ya leo. Yani hiyo lazima uongee ukiwa na tahadhari, yani uwe na akiba ya maneno, kwa sababu pia hata kikosi cha Yanga cha msimu uliopita kimefanyiwa marekebisho katika baadhi ya maeneo, kwa hiyo kina mabadiliko kwenye maeneo fulani fulani.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani ni vizuri sana nikatumia historia ya Vital'O yetu kwenye kufanya judgment ya mchezo huu, nitakuwa nakosea.
Kabisa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Vital'O wajitokeze katika uwanja wa Azam Complex kuziunga mkono timu zao. Sasa tukielekea pale Msimbazi, jana Aishi Salum Manula ameonekana katika mazoezi ya wekundu wa Msimbazi kwa mara ya kwanza ya baada ya kuwa nje na kutotajwa katika kikosi cha Simba.
Allah Allah.
Sasa kwenye laini ya simu nipo na meneja wa golkipa huyo Aishi Salum Manula, naye si mwingine Jemedari Saidi Kazumari. Jemedari Saidi Kazumari, habari za asubuhi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari za asubuhi.
Alhamdulillah.
Jana kwa mara ya kwanza mchezaji wako Aishi Salum Manula Tanzania One ameonekana kwenye viwanja vya mazoezi vya wekundu wa Msimbazi, na mara ya mwisho tulishuhudia andiko lako likizungumza kama vile Aishi hatendewi haki. Labda ni kitu gani ambacho kimemrejesha Aishi ndani ya kikosi cha amini katika viwanja vya mazoezi vya wekundu wa Msimbazi Simba?
Alhamdulillah, kwanza ni kupongeze, umemtaja goalkeeper kwenye nasaba zake zote muhimu.
Naam.
Tanzania One umeweka hapo. Sasa wewe ni mtu mwadilifu, ni mtu wa maana.
Ya, najua mpira bwana. Mimi nimewaona kina Mohamed Momeja, nimewaona kina Mfaume Asmani Samata, Peter Manyika, Steven Nemes. Kwa hiyo I know, najua mpira jemedari.
Na katika jana pia nimepita sehemu kwenye ukurasa wa Simba nikaona Bernard Morrison ameandika hakuna goalkeeper bora Tanzania kama Manula. Hawezi. Nimefarijika sana kusikia, lakini kinachozungumzwa hapa ni kwa nini, namna gani goalkeeper amerejea. Of course goalkeeper amerejea, na kilichotokea nafikiri tuliyozungumza sisi wenyewe ndani Simba na mchezaji.
Ndio.
Sasa sitaki kufukua makaburi, wazungu wanasema let bygones be bygones. Tuyaache hayo yaliyopita, lakini ukweli ni kwamba Aishi ni mchezaji wa Simba mwenye mkataba wa mwaka mmoja, na baada ya kile kilichotokea kutojumuishwa na kutajwa pale kwenye siku yao kubwa ya klabu,
Ndio. Ndio.
tuka complain, baadaye akatajwa na nini, hayo yote sisi tumeyasahau, lakini kitu kikubwa ni kwamba huyu ni mchezaji wa kulipwa, professional player, anajua kazi yake, anaishi kwa kutegemea mpira. Kwa hiyo andiko unalolitaja lilikuwa linakumbusha kwamba maisha ya mchezaji mpira yanategemea mpira wenyewe. Sasa asipoonekana kokote, maana yake unamzuia kufanya kazi yake, and that was not good. Lakini thank God walielewa, wanaohusika wote walielewa na tulikazungumzwa katika njia nzuri, na sasa goalkeeper amerejea jana mazoezini kutumikia klabu yake anayoipenda, klabu ambayo ameipa mafanikio makubwa. Unapozungumza mafanikio ya klabu ya Simba katika miaka 16 hapa, hauwezi kumuondoa Aishi Manula kwa vyovyote vile, hata kama ukawa ni nani, huwezi kuondoa legacy ambayo goalkeeper ameitengeneza. Na makosa sijui nini, shutuma kwenye mpira tumekushuhudia. Wewe umewataja magoalkeeper wa zamani hapo, Mfaume Asmani Samata, Mohamed Moneja, kina Steven Nemes, Mahmoud Nyalusi, wengi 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 unaweza kuwataja, lakini kwa nyakati tofauti tofauti wamepata lawama, wamepata shutuma ambazo hazikuwa kuthibitishwa.
Yeah.
Mpaka leo watu wanamshutumu Mwameja katika fainali ya 1993 ya Kafu, lakini hakuna anayeweza kuthibitisha.
Yeah.
Kwa hiyo yamezungumzwa mengi yanamhusu goalkeeper. Goalkeeper ni bado kwa umri ni kijana mdogo, lakini ni mtu ambaye ana familia, anaongoza familia, ana watu wanamfuata nyuma, ana ndugu, ana viongozi wake. Kwa hiyo unapomtingisha yeye unatingisha watu wengi.
Yeah.
Unapojaribu kudisturb maisha yake, unadisturb maisha ya watu wengi ambao anawahudumia huko nyuma. Lakini yeye pia maisha yake yanategemea huo mpira, na tumetoka kwenye zama zile za zamani za mtu kukaa akajiambia mambo yake tu akasema wewe utanijua mimi Musa, wewe umezungumza vizuri, unaujua mpira. Zamani kiongozi angeweza kukuambia wewe ucheze tena mpira, lakini sio siku hizi.
Yeah.
Siku hizi kuna taratibu. Nakumbuka Mwameja na Stephen Mapunda Garincha, Stephen Mapunda Garincha, wakati wanazungumza na babu yangu Alhaji Muhidin Hamad Baraka pale Kigali, aliwahi kuambia nyinyi hamchezi tena mpira, sio?
Marehemu. Yeah.
Lakini siku hizi huwezi kusikia Karia anaweza kumwambia mchezaji namna hiyo mbele ya watu kwamba wewe hutacheza tena timu ya taifa and so forth. No, haiwezi kutokea. Kwa maisha yamebadilika sana. Kwa hiyo mimi nashukuru pande zote zimekubaliana na golikipa amerejea, na tulichomwambia kama utakuja kuuliza huko mbele ni kwamba yeye ni professional, anapaswa kuconcentrate kufanya yale yanayohitajika kwenye klabu, kwa sababu analipwa kutokana na kufanya mazoezi na kucheza mechi. Regardless umepangwa hukupangwa, kuna wakati wewe ulipangwa na watu walikaa nje. Sasa kama hukupangwa ni wakati wako mgumu au mbaya. Nyakati mbaya huja kwenye maisha, lakini na wala hazidumu, isipokuwa kwa sababu ni nyakati ngumu, kila mmoja anaziona kama ni nyakati ndefu. Kwa hiyo anapaswa kuvumilia kila atakachokutana nacho, kitamjenga kama matumizi ya baadaye kwenye maisha.
Jemedari Saidi, bila shaka hata wewe huwa unaona shutuma za mashabiki mbalimbali wa Simba wakizielekeza kwa Aishi Manula kwa maana ya kumuona kama vile ni msaliti. Labda wewe ukiwa ni mtu ambaye umecheza mpira lakini pia umekuwa ukiwaongoza wachezaji, una neno gani la kuambia mashabiki?
Mashabiki wa Tanzania, mimi sina neno la kuwaambia ambalo wataweza kunielewa, kwa sababu hiyo ndo namna ambayo wamechagua. Mashabiki wa mpira duniani almost wanafanana fanana, wanaweza kukupa shutuma ambazo wala hawajawahi kufanya, sio? Lakini kwa sababu wao wameamua kufanya kuzungumza hivyo, mimi wao sina cha kuwaambia. Naweza kuwaambia wengi wao ni viongozi. Viongozi wanapaswa kujitenga na ushabiki. Unapokuwa kiongozi, wewe una dhamana ya kutunza, kuongoza, kumotivate watu wako. Wewe ndio mtu unatakiwa kuwa comfort wachezaji wako, lakini ukiwa wa kwanza kutoa shutuma yanapotokea matokeo mabaya, sidhani sawa sawa. Bora ujitoe kwenye uongozi ukawe mshabiki, ambapo kiongozi mwingine akitundika mchezaji, wewe ndio uwe unampiga mijereni, lakini sio wewe kuwa wa kwanza kumtundika mchezaji, unakuwa unakosa credibility ya kuwa kiongozi. Hicho ndio kitu kikubwa na muhimu. Hawa mashabiki hawa wanaweza kumshutumu mtu wowote kwa jambo lolote ambalo hawana uhakika nalo, lakini likianzia ndani kwenye uongozi it's a problem now. Washabiki, hata mimi hapa nimecheza football. Leo mnaweza mkafungwa mkaambiwa mmeuza mechi, sio? Lakini hakuna anakuja kuwanunua, mmezidiwa. Wapo several times mimi nakumbuka, naweza kukupa mfano Moses. Kumbuka tulikuwa tunacheza na Africa sisi tukiwa timu yetu tu, tulichelewa kulala kabla ya mechi, kushutumiwa sisi wachezaji wetu tu kwamba tumeuza mechi na tunakwenda kucheza na Young Africa kwa sababu tu siku mbili nyuma Reli walikuwa wanacheza na Young Africa wakafungwa Reli mabao matatu ndani ya dakika 20, ukipa tu Mwarabu Mohamed huyu ambaye sasa hivi yuko mahabusu pale Segerea, alipotolewa yeye akaingizwa golikipa mwingine, Reli walisawazisha mabao mawili mpaka mpira unaisha mabao 3-2 wamepoteza. Mwalimu wa Reli wakati huo ndio alikuwa wa kwanza kusema golikipa ameuza mechi. You see? Kwa ile ikaenda mpaka kwa wachezaji, kwa mashabiki kwamba golikipa ameuza mechi. So tulipokuja kucheza sisi, viongozi wetu wakaambiwa wachezaji hao wa Dar es Salaam wanauza mechi. So tulichelewa kulala, Musa anakuambia zogo kwelikweli kwamba tunauza mechi. Lakini mimi kwa influence nilikuwa nayo kwenye timu wakati ule, kwa sababu